Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia ziada za rehma Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, katika Qur'ani, katika zile sura 114, kuna sura ya 4 katika mpangilio wa Qur'an, sura ya 4. Sura ya kwanza inaitwa Suratul Fatiha, sura ya kwanza. Ya pili Baqara, sura ya tatu Al-Imran, sura ya 4 ndio limebeba utukufu na sifa ya jina lenu, inaitwa Suratul Nisa, yani sura inayoelezea habari ya wanawake. Sema ni la ilaha illallah. Katika Qur'ani nzima hakuna suratul rijal, yani sura inaelezea habari ya wanaume, hamna. Qur'ani nzima kuna suratu Nisa, yani sura inaelezea habari za wanawake. Kwa hiyo mna utukufu mkubwa nyinyi akina mama, na ndio maana hata yuko kule Shomvi amepata tabu sana kuwaita njooni njooni. Unajua kwa nini alikuwa anawaita? Ni mlikuwa mnaona kama mnasumbuka, kumbe nyinyi niye ndio muhadhara. Niye ni nani? Semeni sisi ndio muhadhara. Okay, tuachilie ili nyinyi msio muhadhara, mseme kila siku tunakwenda kwenye muhadhara, leo ngoja tupumzike. Semeni hivyo, alafu uvuteni picha kama mjaja. Muhadhara uko wapi? Asemeni ukweli. Kwa nini kama nyinyi ndio hampo wote? Muhadhara uko wapi? Unaambia ndio ule. Mlikuwa mjanielewa eh? Mtihani sana. Inna lillahi. Kwa hiyo nyinyi mnapokaa mbali inatupa shida, lakini mnapokaa karibu basi tutatoa kile ambacho Mwenyezi Mungu ametujalia, kwa sababu mpo karibu. Kwa hiyo nyinyi ndio mhadhara, na ndio maana nikatanguliza katika Suratul Nisa, sura inaelezea habari ya wanawake. Nyinyi mko mstari wa mbele sana katika Uislamu, na aliyopigania Uislamu huu mpaka ukafika hapa alikuwa ni mwanamke, Bibi Khadija bintu Khuwailid, mke wa kwanza wa Mtume Muhammad. Mtu akikuuliza Mtume Muhammad mke wake wa kwanza nani, sema Khadija. Nani? Khadija. Haya we, mdengereko kalipoka Adija, sio Adija, sema Khadija. Khadija. Nyambonde kakazani Adija. Maana katika watu wanaoharibu majina wa kabila hizi tatu. Kabila tatu ndio zinaharibu majina, na Wapemba la nne nikakusahau. La kwanza Wazaramo ndio kabila la Gumie. Na Wandengereko. Wallahi nakwambia, kwani Mdengereko na Mzaramo anajua kuita Abdalla, labda akasoma madrasa. Unakwenda wapi? Nakwenda kule kwa Andala. Uongo. Kwa Andala. Kwani wewe binti Andala yupo eh? Salamu na Mdengereko. Hauna ogopa nyonye kabila yenu. Kajitahidi sana Muhammad weka Muhammad. Uongo. Nenda kwa Muhammad. Kwani wewe sukari umenunua wapi? Kule kwa Ibrahimu. Kwa Ibrahim, Ibrahimu. Kabila la Wazaramo na Wandengereko. Sema ni la ilaha illallah. Na kabila lingine linaloharibu yako mawili. Moja liko kule Zanzibar, moja liko Tanzania bara. Afyotea Yako mbali kidogo na ule mji mkuu. Kule liko mbali na mji mkuu ambao ndio Unguja, na huko liko mbali na mji mkuu ambao Dar es Salaam. Na ile ukitaka kujua ndio uzuri bwana wa haya mambo. Unajua, kwa mfano mimi hapa binafsi naweka kwenye mabano kisha tuende kwenye mada yetu. Ukitaka kumjua mtu huyu Mzaramo, Mdengereko, Makonde, labda tuseme labda hawa watu wa huku labda Mnyamwezi, Msukuma, unaweza ukaelewa kwa alama, hata asiseme kitu ukamwelewa. Uongo? Nitakwambieni mimi kama mjui, sio mpaka aseme mimi kabila gani. Unaweza mtu ukamwangalia kule kutembea kwake tunajua hii ngoma ya kabila fulani. Wala mwenye kusema huyu kumbe, unajua ile ngicha ngicha yake, unajua hii kule. Mwingine ukimwangalia usoni, unajua Mdengereko. Kuna alama zinazokuaga huko kama 11, chwa chwa, unajua ngoma ile wapi hiyo? Mwingine ukimwangalia vizuri hivi utakuta kwamba uso mzima unajua hiyo hata kwetu imevuka kabisa huko Mozambique, sema Msumbiji, unajua kabisa. Au kaka vizuri mwenyewe, kuna kitu hapa chini ya pua, kuna kitu cheusi weka, sema ndonya, weko hapa, unajua kabisa hii ngoma kule Msumbiji, tunajuana. Lakini kuna kipindi fulani Mzee Nyerere zamani sana, kuna watu wengi walikuwa wamejazana Dar es Salaam. Sasa akataka wengine warudi, kila mtu arudi wapi? Arudi kwenye mkoa wake kwanza, watu wamezidi, kila mtu arudi kwenye mkoa wake. Kwa hiyo ukafanyika operation wa kuweza kila mtu kurudi kwenye mkoa wake, ili serikali ifanye vizuri kwa kila mkoa na watu wao. Basi wale watu wale wa Makonde walijaa hapa, basi kurudi wale wakagoma, hawataki. Sasa baada ya bwana mkubwa kuambia rudini, hataki, rudini, hataki, siku moja akalileta gari gari kubwa, sio mabasi, alileta ile open boat, gari la wazi. Akasema jamani, wa Makonde waingie mle, wote wakagoma, kila mtu waenda sijui sita wale kwenye gari. Akaona kila mtu yuko hapa hapa, wewe ingia kule, anakata na bega, ingia. Basi Mzee Nyerere akawauliza, ehe, akamtuma mtu mmoja, bwana, hebu achague hapa wako wapi? Jamaa mmoja akasema mimi nitajua tu kama Makonde nani ataingia. Basi hata kuwauliza, akamwambia mmoja njoo, akamuuliza yule nani yule, yule pale nani? Akamwambia yule pale, yule mtoto. Anafanya nini? Sasa anacheza pale kwenye chini ya mti. Anachezea nini? Mchanga. Akamwambia panda panda. Sema ni la ilaha illallah. Kwa sababu Makonde hana M, ana nini? N. Nachagua mchele. Ngoma hii pia hata ukivuka kule N inakuwa inatawala kuliko M. Zanzibar ukaenda kwenye maji zaidi. Sema ni la ilaha illallah. Hatari sana. Kwa hiyo makabila yetu haya mazuri, na Mwenyezi Mungu anasema hakika ametuumba sisi kutokana na nafsi moja. Inna khalaqnakum min dhakari wa untha, ametuumba kutokana na viumbe wawili ambao viumbe hawa mmoja wapo kutokana na nafsi moja. Inna khalaqnakum min dhakari wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Tumekuumbeni kutokana na Adamu Hawa, na kajalia baina ya wawili hawa, na kajalia pembeni kapatikana makabila na mataifa ili tujuane. Kwa hiyo ukiwa na kabila lako lizungumzie, usiogope. Siku nyingine unaogopa kutaja kabila lake. Wewe kabila gani wewe? Mimi nani? Nani ataje? Wewe sema mimi Mdengereko, sema mimi Makonde, mimi Mpogoro. Taja tu, Qur'ani imesema kila mtu ana kabila. Mimi kabila langu bofu, mbona nalitaja kwa watu? Ndio Mungu kalijalia hilo hilo, lingine nitalipata wapi? Na kama kabila ingekuwa inabadilishwa, mimi ningebadilisha Uzaramo. Uzaramo nuksi wewe, ni mjui. Yaani ni kabila lipo tu kwa sababu tutafanyaje liko Dar es Salaam, lakini lina mambo hili. Allahu akbar. Kama mtu alikuwa sio msanii, anatoka Mbeya, anatoka Bukoba, lakini wakati ule akiingia tu Dar es Salaam lazima mdundiko atacheza. Uongo? Kuna jitu moja zamani kuletwa domo la nguruwe. Ndio domo la nguruwe ndio linapiga lile anapiga. Hata kama wewe Mnyakyusa ulikuwa ndani unapika utatoka.
Usanii wa Wazaramo. Wazaramo zamani walikuwa na matatizo, vibanda vya Kinyamkela wao, sijui migoma wao, kila balaa walikuwa nalo. Lakini sasa hivi alhamdulillah Wazaramo wote wamekuwa sasa hivi mashehe, alhamdulillah. Sema ni la ilaha illallah. Yalibakia tena ni mabalaa mengine mengine. Kwa hiyo tunapotumia fursa kama hii, tunapotaja baadhi labda makabila, sisi tuna utani. Kwa mfano sisi Wazaramo tuna utani na Wasukuma, tuna utani na Wanyamwezi, tuna utani na Wagogo, tuna utani na watu wa Tanga, Wabondei, Wasigua, bwana, tuna utani nao. Kwa hiyo tulikuwa tunataja taja makabila wengine, sisi watani zetu. Sema ni la ilaha illallah, na nyinyi mna watani zenu. Kwa hiyo hapa tupo pia vile vile katika jambo hili tunazungumza hali ya kwamba tuna furaha, lakini nani kaubeba mkutano ni tunafurahi sasa hivi ni nyinyi, na nyinyi natakiwa muendelee kubeba kama alivyobeba mke wa kwanza wa Mtume Muhammad, Bibi Khadija. Aliupambania sana Uislamu, na Muhammad anamuoa Bibi Khadija. Mtume Muhammad alikuwa na miaka 25.
Tumeelewana vizuri? Alikuwa na miaka mingapi? 25. Wakati huo Mtume Muhammad alikuwa na umri wa miaka 40. Semeni la ilaha illallah. Maana Muhammad alikuwa ni mkubwa sana. Muhammad alikuwa ni mdogo sana, Khadija alikuwa ni mkubwa. Kuna siri kubwa kwa nini Muhammad ana miaka michache akamuoa mwanamke ana miaka 40. Kuna siri kubwa sana. Lakini Mungu kuna mambo alikuwa anataka kuyatengeneza kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa mwingine ingekuwa mwanao wewe leo, na Muhammad pia hakumtaka Bibi Khadija, bali Muhammad ndio aliotakiwa na Bibi Khadija. Yani Muhammad ndio kaambiwa yeye maneno.
Jitu linakuja kumweka saba, linakuja kumwambia maneno ya ajabu. Kuna zee moja sijui linatoka wapi, anaitwa Bilal Dina. Wewe si unajua unapika hivi basi umeolewe na wanaume wangapi? Ana mwanamume mmoja. Nakupa akili usiwe na mmoja tu. Sura na majitu yako mangapi haya? Yako matatu haya. Hebu toa moja. Yanabaki mawili. Inapika, haipiki. Toa lingine, inapika, haipiki. Weka haya mawili, unaona inapika basi mmoja kaa naye, lakini wewe na wawili wa ziada. Umesikia wewe kidawa? Anaambiwa. Zamani usijui sasa hivi sio watu wapo sijui vipi ndio walikuwa wanafundisha hivi. Sisi Wazaramo tunajua wakati wadogo wadogo tulikuwa tunasikia wale. Kwa hiyo wanaotoa watu kwa dini, bakia kama umemkubali fulani ndio mumeo, bakia naye huyo huyo. Ndio maana unaambiwa hivi, mwanamume na mwanamke uwe makini. Wewe kijana usikimbilie mimi nataka kuolewa. Kama hapa nataka kuolewa, nataka kuolewa. Unataka kuolewa. Sasa unapotaka kuolewa, omba dua, Mwenyezi Mungu nijalie mwanamume kwanza mwenye imani na dini. La kwanza nini? Dini. Ukiwa na dini unakuwa na imani. Kisha uwe na tabia nzuri, mwanamume awe na tabia nzuri, mstadi kwanza, msome. Eti mtu anakutana naye barabarani kapiga jinsi lake na kiatu chake na t-shirt lake, anadunda sema ndio yule mimi namuelewa yule utembeaji wake. Eti kwa sababu anadunda namna hii. Umemwelewa? Kwa hivyo hivi tu barabarani tu ndio utaona kama mumeo? Hapana. Au unaona mtu kwa kagari anaendesha, kapiga breki na kuangalia, wewe vipi, safi mambo? Poa, nimekuelewa hata mie. Kwa sababu mwana kwenye gari tunajua tabia yake ilivyo. Ndio wengi ndoa zao zinashindwa kudumu kwa sababu kamwangalia mtu nje, hakumwangalia ndani yake na tabia yake. Ndio nyingi hazifai. Uongo. Wanaume wanakosea kwenye kuoa, kuchagua, na wanawake wanakosea kwenye kuchagua, kwenye kuolewa. Kuwa makini, muangalie kwanza mtu, msome. Leo hii mtu anaweza kama una demu akampenda na demu akamwona jamaa wakapendana, na usiku wanaitana mabebi. Uongo kweli? Hey, siku moja tu na kesho kutwa yako watu wanaweza kaoana. Mwingine anaoa kwa kuangalia kwenye nini? Mwingine anaoa kwa kuangalia, kaingia Instagram au kaingia wapi, sio TikTok, akuta mtu kapiga picha FB, kapiga picha kaka mtu wa maana kabisa, wa maana, kamwangalia sasa mimi unamuoa, si unaona? Hivi nikuulizeni kwenye mtandao, iwe Instagram iwe sijui FB, hivi mle kuna mwanamke mbaya? Nakuulizeni nyinyi, kuna mwanamke mbaya mle? Hamna hata kibena mle, kila unayemwangalia anawaka. Uongo? Na hata mweusi mle hamna. Kila mtu wa maana. Stop unapofanya kazi. Kila unayemwangalia mwarabu, uongo?
Sasa wewe umemwona mtu pale kakaa hivi, pengine anatabasamu, ana smile, hajacheka, ana smile. Ile pozo uliweke tu unakolea naye. Oya, kokote uliko, mimi sitaki mambo mengi, mimi nataka nikuoe kabisa, sawa? Mali yako kama kiasi fulani, eti anachukua mshenga, anatuma kabisa, mimi nataka siku nikija nikuoe, sawa sawa. Wewe bwana, mbaya hiyo. Mbaya hiyo. Mimi naambia watu kila siku, usimuoe mtu hivi kwa kumuona mbali, hakikisha. Mimi nawafundisha vijana wangu kila siku. Na siku moja, unajua mimi nimeoa wapi? Nimeoa mbali sana. Alafu nimeoa Mwarabu, sema Mwarabu. Narudia tena, sio Mswahili. Ndio maana mimi kuongeza mke mwingine napata taabu sana. Kwanza naulizwa niongeze mwingine, ai wa nini? Nauliza wa nini? Mambo yote mwenyewe anamaliza na hakuna mapepo. Wa nini mwingine? Anatosha hii. Sio kwa sababu Mwarabu anatosha. Ndio maana naambia vijana niongezeni wawili, watatu, wanne. Mgunda una wangapi? Useme na mmoja, Mgunda naye mmoja, Mgunda naye dhaifu. Sasa mmoja kweli jamani? Sasa unaambia wewe kwani mimi nina nini? Mimi nakwambia Mgunda. Yule Mwarabu nuksi kanikamata. Sifurukuti. Siku moja tunafanya mahadhara huko mbali. Basi mimi nikamuona yule. Baada ya kumuona, kumbe yeye alikuja kwenye mahadhara zamani kabisa. Sio sasa ndio mimi hadhara nimeanza muda mrefu sana. Kumbe akaniona, baada ya kuniona kumbe naye kakolea kwa mbali. Ila kashindwa kuniambia. Mimi sikumuona. Sasa siku moja ninapita nikamkuta hili somo pia, nikamkuta amekaa. Ukaa yaani kama barazani mtaani, nikamwona, unajua anawaka. Nilipomwona kabla rafiki yangu mmoja, bwana yule kama wa maana, akaniambia yeye. Nikamwambia kama wa maana yule, lakini sijamuona katulia, lakini kakaa ametulia. Kesho yake nikatoka na rafiki yangu mmoja, gongo gongo pale, si wananijua nimeshafanya mahadhara, gongo, salamu alaykum, alaykum salaam. Sheikh karibu, karibu hapa ndo nyumbani. Kimuona naambia mgeni wewe kilichonileta hapa ni yeye. Basi nilipofika pale kuongea ongea kidogo, nikamwona dada yake. Dada yake bwana, sikiza, mimi nimekuja bwana, sina mambo mengi. Yaani mimi mwenyewe ndo nikawa mshenga mwenyewe. Unajua ukimtuma mtu mwingine anaweza kukuzunguka. Nenda mwenyewe. Kama bwana nimekuja, kuna mdogo wako nimemuona, yule anaitwa nani? Mdogo wangu anaitwa nani fulani. Mimi nimemuelewa, ana mchumba, kaolewa, kabla nataka nijitwishe, sawa. Umeongea naye? Kabla naongea naye wapi? Kwa hiyo kama basi nitaomba kesho nipate fursa nije kumuona. Akasema sawa, hamna tabu, nikaondoka. Sijui kamgusia, sijui nini. Kesho yake nikaondoka na rafiki yangu yule yule. Kufika nikakutana yeye na bibi mmoja hivi. Kabla ndo nimekuja sister kwa ajili ya jambo, basi pita huku umuone vizuri muongee. Nikamwambia sawa. Nikapita moja kwa moja mpaka kule. Nikamkuta amekaa sitting room. Kule kule ndani kuna sitting room yao ya kike amekaa. Kufika akachukua nguo yake akakaa vizuri na muona yeye tu katulia, salamu aleikum. Anaanza alaykum salam. Analeta mabozi. Salam. Kwa hapa kazi ipo. Nikauchukua ule mkono wake nikaushika, nikamwambia asalamu aleikum. Asiweke tena hapa. Akatoa kusema wa aleikum salamu, akatabasamu, nikaona na meno. Sema meno. Unachoka unanifanyia hivi mimi, unaficha nini? Wewe kati ukasema nimepata demu ana mapoza, ana mapoza anaficha mapengo. Amchekeshe kwanza. Mungu unakwenda nyumbani sasa mimati natoka sasa. Hey, jamani vipi? Kumbe binti. Mimi sio fala, nimemsemesha. Sema la ilaha illallah. Kuna mzalamu anakuaga bwege. Mimi mjanja toka zamani. Nilipomwona anacheka, nikaona hapa sasa barabara. Sasa kwa sababu amekaa, nikamwambia yule bibi yule. Basi kabla chochote nataka niongee naye, naomba nimfanyie dua kidogo. Akaniambia sawa, mfanyie. Nikachukua mkono wangu nikamshika na nguo, lakini nikamshika, nikasoma kidogo, nikaona bado, nikamwambia, nikachukua mkono mwingine nikaweka juu kichwani. Sasa pale dua sikusoma dua, nimesoma zile aya za nani za mashetani. Watabau ma tatlu shayatin ala mulk kabla yutikia mina watabau ma tatlu shayatin ala mulk Sulaiman wa ma kafaru. Nikasoma zile, nikama mtu katulia, nikainama nikamwangalia machoni, namuona nani angalia, akaona hapo yuko salama. Hatua ya pili ile nayo mbaya ile. Wewe unamwoa mtu na TV yako na choma udi wako ndani. Haya vipi tena? Au kapata tena mambo yenyewe.
Sawa sawa, iko vizuri, hamna shida. Niko hapa tayari. Sasa nikamwambia bibi, nasikia kiu kidogo, naomba maji. Nasikia bibi anamuita mdogo wake yule, we mletee maji, eti kabadilisha, mletee maji shemeji yako. Kwa jamani, sijaozeshwa tayari shemeji. Anataka kuona nyuka kabisa. Ah, bibi samani, huyo shemeji usimsumbue, maji akachukue huyu mwenyewe. Sawa. Nikamwambia kanipe maji. Nikamwambia wewe kanipe maji. Ushaelewa nini unataka kuangalia? Hawa mbea hawa. Nakwambia nimesoma wewe. Wewe nimebesigo silielewa. Mimi nachukua kitu nishaelewa kabisa kila kitu. Basi sasa mueta pale ananyanyuka tata, anatoka zake taka peke tu, peke tu, peke tu. Na akasema basi sawa sawa. Kuna vitu viwili nimevizingatia, nisikilize nitamalizia baadaye. Akaenda kaenda maji zunga tu kaka kidogo hivi kaweka, basi kabia akaa. Nikaona baba sasa tayari. Nikarudi nikafanya process, naanza kuwa nyingi process kidogo tu, muda mchache tu, nikachukua mimi kiumbe wangu nikakaa naye. Toka nilivyomuoa mpaka leo naye, na Mwenyezi Mungu ajalie niendelee kuwa naye, sema inshallah. Na hii kitoka hapa inamfikia na namsifia kila siku. Si wa maana au sio? Kama mbaya hawezi kusifia. Kwa hiyo na wewe unakuomba mwanamume unataka kuoa, usikurupuke, chunguza kwanza. Unajua kwa nini? Jambo la kwanza, yule mtu nikamchekesha, maana yake niangalie meno yote yapo, kwa sababu meno nao vizuri. Hata wewe hapa unacheka, unafurahi, unajiachia kwa sababu unayo nini? Kama una meno wewe na midude kwetu. Uongo? Wallahi ndio maumbile ya Mwenyezi Mungu. Wala tumshukuru. Kama meno yako unayo yote, mwambie Mungu asante. Lakini pili, unaangalia akicheka mwanamke anakuwa. Kuna wengine hapa hapo akicheka kama mbele ya matimu hapa, lakini unajua hakuna akicheka wanakuwa hivi. Hiyo moja. Lakini la pili, kwa nini yule mtu nilimsomea? Kwa sababu kuna wengine wana matatizo ya mashetani. Ili ujue kabisa huyu namuoa pancha, ili kabla kwenda kokote nimfanyie nini? Dua, au nimtafutie mashehe. Unamwombea dua mapema, ndio maana yake. Lakini tatu, kumsogelea, maana yake nini? Ile tatu kumsogelea, ili nisikilize kwanza, je, ndani huyu utakaa naye? Na yote kafundisha Mtume Muhammad. Kuna kitu kinachoitwa harufu, sema harufu. Kuna mwingine ukikaa naye hapa dakika chache, kesho urudi kukaa naye, utafikiri mle ndani ndio kuna choo kabisa. Wapo watu namna hiyo. Inawezekana jasho hili likawa la uchawi au likawa la asili. Sasa ujue kabisa huyu nakaa, wallahi hakuna kitu kibaya kama pua. Sema pua. Pua ikikataa harufu fulani, hata ikiwaje haitaki. Uongo? Sasa ujue kabisa kama ukiona harufu yake ukubaliani nayo, hata mwenyewe mzuri, achana naye, kwa sababu unaenda kukaa naye ndani na hiyo harufu itakuwa ya kila. Leo tunaona watu wangapi bwana wako na wake zao, lakini hawakai nao hivi na hivi, wakai bene uongo. Leo kuna shughuli tu, kuna taarifa tu ya shughuli, na nasikia bibi atangulia, basi mimi nakwenda pita mshikaji, tutakutana kwa kule harusini. Anampa na nauli kabisa, anampa nauli ya kwenda na kurudi, sije akamkorofisha kule kule. Ulikosea kuchagua. Sasa balaa linalokufika ndio hilo. Kwa hiyo unapokwenda una uhakika. Sasa la pili, kwa nini nilimnyanyua? Nilizingatia vitu viwili. Jambo la kwanza, nione kabisa umbo lake ni umbo lake halisi. Sema la ilaha illallah. Hakuna magumashi. Leo wanafikiria ndivyo, lakini wakishafika kule sivyo walivyoona. Licha ya kuoa, hata barabarani kuna watu wengi unaona barabarani wakipita. Kuna rafiki yangu mmoja alinihadithia, rafiki yangu kama mwaka jana, kama miezi 5 iliyopita au 4, alitembea barabarani akakutana na demu. Yule demu alipomwangalia ile shepu yake akakolea nayo, akamtokea, akamwambia maneno, kumwambia maneno akaelewa. Wakapanga moja miongoni mwa masiku, akaenda sehemu zao za kuruka. Sasa wakati wanatoka wameingia mpaka katika nyumba lao lile la kazi. Baada ya kuingia nyumba lao la kazi wametulia, sasa wamekaa, kisha ndio tena anapigwa filimbi pie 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 pie. Yule mwenzi anambia subiri kidogo, mimi nenda chooni. Akamwambia haina shida, nenda. Anatoka chooni mle mle ndani, anatoka kinazakia chooni, anamwona bwana anachelewa kutoka. Kakaa, baada ya dakika mbili tatu anarudi, anakaa. Sasa wakati anakaa anabadilisha hivi, anamuuliza mwenzangu, mbona hivi? Akamuuliza nini? Mbona hivi? Mshaanza kunielewa. Unajua chooni kana Fanya nini? Sema kuvua kigodoro. Sema la ilaha illallah. Hao wanawake wana magumashi sana. Kumbe na kigodoro chake akijaladia vizuri, basi akitembea pikitu pikitu na kishawi kimo. Sasa kule jamaa akaenda pale hakioni kile kitu. Damu za mwenzangu vipi? Nilichokiona barabarani kingine tuko ndani. Sasa kama huyu mtu unapotegemea kwa akili yako, alitegemea wewe unacho. Kumbe yani kuna physical and spiritual. Lakini kiroho inaonekana kama kipo, lakini ilipokuja yenyewe kimwili hakioni. Niambie mtu kweli anaweza kukuoa huyu? Hawezi kukuoa kwa sababu umejiogopea mwenyewe. Ubora ubakie vile vile ulivyo, alafu yeye akubaliane na hali yako. Jamani, hebu punguzeni vigodoro. Sema vigodoro vipunguzwe. Mnatuogopea. Magumashi yanaitwa. Sasa mimi nimwambia nyanyuka, maana yangu ni muone yuko vile vile, nikakuta yuko vile vile sawa. Kwa nini nilimwambia akalete maji? Maana yangu ni nini? Nizingatia mambo mawili. La kwanza, je, anatembea? Mimi nimemkuta kakaa chini, sawa. Sasa unaweza ukapitisha hutuba pale tayari, unaambiwa haraka muone mwenzio, unatoka unaingia ndani, unampa mkono, unafurahi, unakaa ndani, unapiga maana na picha na nini. Sasa kazi sio hiyo. Baadaye sasa ndio mnanyanyuka tena, haya mpeleke tena ndani. Ndio ile siku ile kangaike naye, wanakuambia wewe kangaike naye, kangaike naye. Sasa unajua nyimbo tu. Sasa wakati unanyanyuka wenzako tena yule anakuambia tangulia tu. Basi wanajifanya wanakuja nao wao. Wanajifanya kama wanampenda, wanambeba. Anatoka mgongoni, anatoka naye. Sasa ngoma ikishafika nje lazima atoke atembee. Wewe mwana we, ndio mnaweka sawa, yeye hapa na wewe hapa. Haya twende huko, endelea tu. Kangaike naye, kangaike naye, kange. Sasa wewe unakwenda tena, unatamba tena, unaona mtu mwenyewe unamwacha nyuma. Unarudi nyuma tena. Kila ukienda wewe unamwacha nyuma. Kumbe kwa nyuma tena ndio ngoma kwa namna hiyo. Sasa unashangaa imekuwaje? Ukiangalia ngoma iko vile. Anaambie. Sema la ilaha illallah. Sisemi kwamba mtu akiwa hivyo asiolewe, aolewe vizuri kabisa, ila wewe mwenyewe ujue kwamba huyo niliyomuoa ukubaliane ni chiba wewe mapema, sio pale unafika mtoto wako, mimi nilikuwa najua kwa kamili, wewe umeweka vibaya vibaya, wewe haumo. Hayumo vipi? Dada kafurahi sana. Kwa hiyo maana yake kwamba uoe mtu ambaye unayempenda. Ukioa mtu ambaye unampenda vile alivyo, basi na wewe unafurahi. Ukioa mwanamke bomba, anajielewa, anajitambua, anajishebedua, akitembea barabarani unajua hapa anatembea na mtu, unajisikia raha hata wewe uliooa. Uongo wanaume? Hata wewe hapo umeolewa na jitu ambaye mtu ambaye unamuona kabisa yuko sawa sawa, na wewe unaona raha kutembea na mtu wako, lakini jitu jongwa jongwa, hata wazee wanakuuliza, hey, shemeji yetu yuko yupo? Yuko wapi? Anakuja. Pale hapa haja, unaogopa kusema ule pale, ai dai kweli mwenzetu hata ndio yule tena. Naogopa. Kwa kubali kuolewa na mtu mwenyewe unajua huyu sawa, popote mimi nakwenda naye, na hata wenzako kiniuliza mimi namuonesha, hakuna shida, ndoa zitatulia. Ndio maana huyu anampenda na wanapendana. Hakikisha kwamba unapotaka kuolewa usikimbilie kukimbilia kuolewa kuangalia physical yake ilivyo, lakini angalia pia, jaribu kuangalia ukoo, kabila, lakini pia yeye mwenendo wake ukoje. Kuna mwingine amekuja kuoa mikono nyuma, mpole, aya we ndani kama madonga mtu kazi au mwakili, wanapiga huyo balaa, baadaye anakuja kujuta. Kwa hiyo wape wazazi nafasi wamchunguze huyo wewe ulimpeleka, wazazi wana akili yao. Sio mwingine akwambia, unaambia bwana ngoja tumchunguze. Mimi nishasema ndio huyo, sitaki mwingine, mimi beka tu, mimi beka tu, mimi beka. Kwani beka nani? Mama wewe mjue yule beka alivyo. Beka akikaa kwenye pikipiki yake mimi ninavyomuelewa wewe. Muulize beka anakuaje? Unajua anaendesha pikipiki au kila anakuenda azimu, sio uenda azimu. Sio wote, kuna wengine wastaarabu. Siku moja mimi utakuta mtu mmoja tumekwenda sehemu tuko watu wawili, tunataka kuchukua pikipiki moja. Mmoja rafiki mmoja akaniambia bwana, wewe chukua ya kwako na mimi nichukua ya kwangu. Nikamwambia sawa. Sasa nimekaa kwenye pikipiki nikamwona jamaa kakaa namna hii. Nikamwangalia kijana tu yake kitu fulani. Hapo akaiacha pikipiki kidogo akawa namna hii. Nikamwangalia kama sikiliza, siendi, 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 nimekaidi. Vipi kwani shida gani? Nimekaidi tu vipi? Kuna kitu nimesahau. Poa basi. Unajua nilichokataa nini? Ndio huyo Mwajuma ndio anampenda Beka kwa sababu kuendesha pikipiki. Utakuta jamaa kakaa namna kuna pikipiki. Mstaarabu wa pikipiki Akae hivi, akikaa namna hii tayari bwana tayari. Basi anachofanya yeye anafyatua ile stendi ile, akishafyatua stendi, anavuta clutch, anaingiza gia, anachia clutch taratibu, anavuta accelerator. Anaangalia mbele kule kwenda begeza bali. Wewe una amani kabisa unakokwenda, wewe unamwangalia dereva, dereva anaangalia mbele, unayo amani. Mama we, njoo kwa beka. La, we beka we. Beka kwa picha linaanza, anakaa hapo. Kwanza viatu vyake alivyovaa ndala. Na zile ndala zenyewe kimekaa hivi namna hii. Kwa hiyo kile kigia kimetua kidogo tu piu. Alafu yeye mwenyewe anakaa namna hii. Akishaanza tu Mwajuma sasa, yule Mwajuma wake yule kakaa namna hii. Kimejichanua na vile viziwa vyake viko kwa beka, yule kwa beka. Katoa kisimu chake kiko hapa na chat. Beka kiona namna hii sasa nataka kibado hilo anaanza. Ile gia basi ile midude namna ile beka, Mwajuma zenu beka anampenda yule mwendeshaji wake. Sema ni la ilaha illallah. Au nyie myaonaje sasa? Shovi, wewe hujakutana naye hayo? Niangalie tu baba, mimi nakuwa makini. Unajua mimi mawaidha yangu na kunaangalia maisha ya jamii tunapoishi. Mimi nikaanza kuelezeni habari ya kiyama, kuna moto, kuna pepo, tutachanganyana. Maana hatuelewi tulivyo. Babu kile kikazania, kuna moto, kuna moto. Utafikiri mtu kapeleka kuni zake kule anaogopa zisitumike. Moto tu kila siku. Kabrini kuna giza, kabrini kuna joka. Haya, saa hizi saa 12 tuanze kutaja mijoka kweli? Tutalala sisi usiku. Wewe ukitoka hapa Maulana kataja joka hapa, siku kutoka pale joka. Umelala na mumeo usiku, wewe unalala hivi, kabadilisha mkono kidogo, kakugusa wewe. Unajua ile joka utaja kwenye muadhara, kumbe mkono wa mumeo. Allahu akbar. Kwa hiyo ndio maana tunajitahidi kuzungumza masala ya kijamii ambayo yapo. Haya hapa kitabu kutoa aya nyingi wala hadithi nyingi tayari. Kwa hiyo tukiona makosa tunarekebishana ili watu wakae katika mstari. Sema la ilaha illallah. Ndugu zangu, mashaallah. Oh, hii ya soda. Semeni soda. Asante kulizeni soda bila keki inaenda. Aleteni ya keki. Kuna watu wanaromba, wengine wanasema wewe Maulana sema furahi. Mimi kazi yangu kucheka tu. Sema la ilaha illallah. Ndugu zangu, nimalize kwa kusema tunafanya mkutano wetu huu, mawaidha tunapeana kama hivyo na vijana hawa. Unajua kuna vijana hawa, kuna wengine wanakuja wanashindwa kuja kwenye mahadhara wanapoona hawa wadogo wadogo. Ah, mbona mhadhara watoto bwana. Ah, watoto kweli, lakini wana mambo makubwa. Nikuulizeni, hakuna watoto ambao huko mitaani wapo kama hawa? Wapo wapo. Wale wanaokaa hapa mitaani wanapoona simu, sio umri kama huu. Lakini angalia Mungu, hawa watoto toka kwa wadogo hivi wanakuwa na dini. Ndio maana hata mimi napata nguvu ya kuwasimamia. Hawa tukiwaacha wataenda kukaba, hawa tukiwaacha watakwenda kuwa wasanii. Hawa. Sasa tukubaliane, tuwe nao hivi hivi au tuwaache wakawe wasanii? Ndio tunakuwa nao. Sasa hivi kizazi kipya, kila mtoto anaosoma shule yuko primary, yuko sekondari, ana daftari lake la mistari. Kila mtoto anataka kila mtoto awe msanii. Uongo? Wewe muulize mwanao, mwanangu ndoto yako ikoje? Nataka dance, nataka kuwa kama Alikiba. Mungu nataka kuwa kama Diamond. Ndio asemi nataka kuwa shehe kama Kiposeo. Asemi watoto wote. Sasa sisi tunapowashika watoto mnaona kama hawana kazi ya kufanya. Hapana, kazi ni kubwa. Kazi ya kumtangaza Mungu ndio kazi waliofanya manabii wa la ilaha. Sasa hawa tukiwaacha hawa watakwenda kuimba na wallahi huyo jana mlikuwa mnasikia wanasoma soma zile nini zile tawasuli zao, sauti zao nzuri kabisa. Uongo kweli? Sasa unafikiria kwenda kuimba Bongo Flava wanashindwa? Wanaweza kabisa. Nakuonga ile na mambo ya wanaongaga nini ile mudi? Sio na kuonga figo niko penda mimi na wewe wajibu za utoto. Naona mwesikia sasa ile kazi. Sio la vizuri, sio la ilaha illallah. Haina tabu ile. Wanaweza wakatoka tu wakaimba. Kusema tu moyo wangu unauma, kazi sio kazi. Wana uwezo wakatoka wakaimba. Na kama ukiona hiyo Bongo Flava yenyewe ni ngumu, Wale wakaimba hata hip hop, maana hip hop haina kazi. Hip hop ni kuchana tu mistari, haina sauti nzuri kama hiyo Bongo Flava. Hip hop unaweza ukajifundisha asubuhi, jioni ukapewa maiki jukwani na ukaenda. Hip hop. Kwanza hip hop ukishafika jukwani amechukua maiki mwana, unachukua maiki. Ukishika kama kwa mwanetu sio hivyo, watutia aibu. Badilisha. Maiki unakuwa unashika hivi. Kisha mbenga, sema kisha mbenga. Unashika hivi. Alafu unakamatia chini. Sasa hapo unaona unashika. Yo yo yo, usitishie kutamba wakati unalisha wewe utakunya. Unasema kamua baba kamua. Haya, kitu gani cha maana kilichopo? Sasa nayo kazi hawatashindwa. Mtu kashika kabisa. Yo yo yo, 1 2 3, akili zangu fyatu, 4 5 6, mvua za masika, 7 8 9, kamua baba kamua. Kitu gani cha maana kilichoimbwa? Watashindwa hawa, hawashindwi. Lakini wao wanaona hapana, kama wataamua kutaka kuimba basi wao wako tayari kumwimbia Mtume Muhammad. Ya Rabbi salli ala nabi man jaana birrisala Taha Muhammadin wa alihi man kallamatuhu al-ghazala. Wanaimba hawa kwa ajili ya Mtume Muhammad. Kwa hiyo hawa tuwashike na tuonao kwa sababu ni nguzo. Mashehe hadi wanapokwenda wanakufa, hawa ndio wataoweza kurithi baadaye. Kama tukiwaacha hawa, tukiwatukana, tukiwadharau, hawana kazi ya kufanya, je, baadaye dini atashika nani? Ndio maana sisi tunaomba, mimi hawa nawalea, si unaona wote hao nawalea, wakishafika baadaye kidogo nawafungulia biashara. Naambia biashara gani unaweza kufanya? Mimi nataka kuuza kitu fulani, tunawafungulia frame. Ndio maana hapa tunaweza tukakaa sisi hata mwezi mzima, hatuna shida. Hawa wote wana biashara zao. Mimi nakuelezeni ukweli, usije ukajua tumekuja hapa tuna njaa njaa. Wewe kwa sababu unatuona hapa ndio mtujui. Wewe tufuate nyumbani kwetu ndio utajua kumbe wale tunawaonaga tu wale. Njoo. Alafu ndio utajua kwamba sisi tukoje. Hii ni dini, lazima itangazwe. Hao mimi nafungulia biashara zao, wanafanya biashara. Na nikimwona mtu tayari kakola vizuri, naambia chagua mchumba tukuolee wewe. Na akishaoa yule mke wake anambia ile biashara tukufungulia, mwachie yule afanye biashara, sisi tuendelee. Tukipanga ratiba ya mahadhara, tunakwenda kufanya mahadhara, tukirudi unaendelea na biashara zako. Hata mimi mwenyewe alhamdulillah, hao wote wanajua na biashara zangu na maduka yangu. Nikitulia pale, safari zangu ndefu nje ya nchi, na kwenda nachukua mizigo narudi huku, kazi nafanya hapa niko takbir na takbira nyingine zinaingia madukani, maisha yanakwenda. Kwa hiyo hao naona wako hapa na biashara zao zinakwenda. Wengine wameoa hapa, naambia wawekeni hao watoto wangu wakae kule dukani, niendeleeni na dini. Na wengine kwa karibu, kuna wengine hapa sasa hivi nataka na wao wako kama watatu hapa hawajaoa, na mwaka huu wa 26 wataoa wote, kwa sababu wote ndevu zishaanza kutoka videvuni. Kwa hiyo Amadi, unanielewa? Hapana, Amadi kwanza, anko. Mwenyezi Mungu ajalie. Jamani, kuna wengine hapa hawajaoa. Kama vipi? Semeni na mimi, mmenielewa vizuri? Basi wengine, mimi nataka nampenda yule mwingine, ile kumwambia naona noma. Noma tena. Wewe uko na noma, njoo unaambia hakuna tatizo. Cha msingi kuoana ni nini? Kuoana. Mtu unaweza, Mtume kaambiwa na Bi Khadija, Nabii Maulana, mimi kuna fulani mimi bwana ninamuelewa kweli, lakini kumwambia ninashindwa. Ni mtoto wa Kiislamu. Vijana wangu ninajua wote wana tabia gani, tabia nzuri, hawana shida, mtawasimamia, lakini kwa kuoana, tuseme la ilaha illallah. Sio tena unampenda hivi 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 hivi. Na kuna sharti ujue, ukimpenda tu mkipendana, wewe bwana umemuelewa, nimemuelewa. Kweli kweli. Mimi tena kazi tena kielele na kwenda kwa wazazi wake. Kijana wangu kama binti yako, kwa hiyo hivi na hivi na hivi, namchukua jamaa mtoto nampeleka na hebu ulize nao wameelewana, umempenda, nimempenda, na umempenda. Wameelewa. Wakishaelewana vizuri, sio nafungwa ndoa, tuelewane vizuri, usikimbilie. Kuna mtihani wa pili. Hospitali, sema hospitali. Kwenda kupima ngoma, sema ngoma. Usiseme hey, nampenda na ngoma kwanza ikapimwe. Hapa. Wapi? Sema hapa. Na watu wawili msichague tena, wasitoke moja shehe, mimi kuna hospitali yako na ile hospitali gani umejenga? Mimi ndo nitajua nikupelekeni wapi. Tena mimi nitachagua nzuri, maana mimi sio napima, mnapima nyie, mimi nitaogopa. Na kuchukua yote vizuri. Daktari pima huyu anapima, naye pima wote. Ngoja Umeungua. Na bwana ndoa imekwisha, huyu kaungua. Sema la ilaha illallah. Hai, na wale wanaenda kupima wanaenda sioenda jamani. Kupima na mie. Kawenda wao wawili. Allahu akbar. Hapana, wale kuna sehemu anakwenda mwenyekiti anajua. Apikielele, yani mimi sina kifua mimi. Hivi kweli mimi kipewa siri za watu nitakaa nazo kweli? Ah, mimi si faida. Usalamu mbaya sana. Huyu ndiye anaitwa Maulana Alhabshi. Sema Maulana Alhabshi. Jina kubwa sana. Sema ni la ilaha illallah. Kwa hiyo tunarudi tena ndugu zangu, akina mama, nyinyi ni nguzo kubwa katika Uislamu. Tunaomba watoto wetu mwalee vizuri. Lakini pia wakati tunapofanya mhadhara huu, dua tunaendesha, mihadhara tunaendesha, lakini shekhe jana alielezea siku ya kesho kuna jambo kubwa litatumika la maji. Nini? Nini? Kuna maji maalum, yana kazi maalum, yana power na yanafanya kazi ya kusomewa toka juzi mpaka jana mpaka leo usiku, kiamu laili. Tunashindwa kulala usiku sote kwa ajili ya kuyafanyia dua hizi dawa. Kila dawa unazopewa lazima zifanyiwe dua. Haya maji ni maji muhimu. Maji haya yalimfanya, tulikwenda sehemu moja, wewe Shofi unakumbuka, tulienda Burundi. Burundi sehemu moja inaitwa Bujumbura. Sema Bujumbura. Bujumbura kuna sehemu moja inaitwa Buyenzi. Buyenzi ndio sehemu ya Waswahili Swahili wengi, Buyenzi. Sasa pale Buyenzi, nisikize vizuri, tulikuwa tunafanya mhadhara mkubwa. Baada ya kufanya mhadhara mkubwa, kuna siku shekhe alitoa ya maji. Baada ya kutoa ya maji, watu wakachukua wakaenda kuyatumia. Kuna jamaa fulani walikuja siku hiyo, wavuvi wawili. Ilikuwa siku ya shekhe alikuwa anasikiza mtu mmoja mmoja. Walikuja wavuvi hawa wawili. Walipofika wale wavuvi wawili, akaambia, wakanikuta nisameni kwa ndo nasimamia pale mlangoni ili kuonana na shekhe yule mmoja mmoja, unaonana na mimi na kufungulia mlango unakwenda. Kipindi kile watu walikuwa wadogo wadogo wote. Kina Shovi na wadogo wadogo, hamna mwenye ndevu hata mmoja. Nimewapeleka nchi nyingi ya watoto kwa sababu kazi ya mihadhara. Maana mimi nimetembea hii Tanzania nzima, hiyo Kenya, Uganda, Burundi, ya South Africa wanakokwenda wa vijana wetu. Naona baadhi ya miji kama mitatu minne kule nimekwenda. Hapa Msumbiji ndio usiseme, huko Uarabuni ndio kama nyumbani kwetu. Wale na hawa vijana baadhi ya nchi nimetembea nao, na hata ukiingia YouTube au TikTok utaona baadhi ya maeneo tumeonyesha pale juu, na tukiingia pale boda huwa tunalipiga picha lile ili maana kuna mijitu mibishi ukiwaambia hapa tumetembea kwa watu kweli, wao wanasema imeandikwa kabisa boda ya Ethiopia, boda ya wapi imeandikwa pale, naona tuone, na sio ile kusema labda tumeedit, unaona kabisa tunaingia na tunatoka. Maana yake kazi kubwa tumefanya. Sasa wakati walikuwa wadogo wadogo, mimi ndio nilikuwa nasimamia pale mlangoni, watu wanatoka wanaingia. Sasa wakaja watu wawili wavuvi, wakaambia bwana sisi bwana, walikuja watu watatu, wakasema sisi tumekuja tuna shida kuona na shekhe, tatizo nini? Sisi bwana tuna shida naye. Nikaparusa kama ingieni. Shekhe akawasikiliza. Baada ya kuwasikiliza shekhe akawapa maji wale watatu, akaambia nendeni mkatumie, lakini msende kwenye kuvua mpaka siku tatu. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ogeni ya maji, tieni nia, alafu siku ya nne yake ndio mwende mkavue. Sawa sawa. Wakayachukua yale maji, akaombea dua, wakaondoka. Baada ya kuondoka wakakaa, akafanya kama alivyoambiwa. Sasa siku karibuni, wiki nzima imepita, Jumapili moja, sasa tumekaa tunawasikiliza watu, naona wale wamekuja na nguo nyingine. Salamu alaykum, wa alaykum salam, habari kwema, unatukumbuka? Kwa sababu watu wengi kila siku. Nikamwambia hapana. Akamwambia sisi tulikuja siku moja tulikukuta hapa, sisi ni wale wavuvi watatu. Nikamwambia nimewakumbuka. Wameshika kitu chao kwenye mfuko mkubwa. Nikamwambia na hii nini? Kwa sababu Burundi kule hakuaminiki. Mambo ya mabomu mabomu, bunduki, hiyo nayo nini? Nauliza. Mambo ya kule kuna na shehe. Nikamlipukia. Nini? Akamba kuna zawadi tumemletea. Akamwambia hapana, lazima niione. Ujanja wangu ule unaendelea. Kufungua nilikuwa kuna vitu vya maana, akamwambia twendeni haraka haraka, kwa sababu nimeona vya maana. Akapitisha, akaenda, akamwambia bwana hivi na hivi na hivi, akawakumbuka, akamwambia wekeni pale. Sasa kulikuwa kuna vitu akawa anamzungumzia. Mimi nikaa pembeni na mimi kinafiki kinafiki niwe nasikiliza kwa mbali. Akamwambia bwana sisi tumekuja ila kuna jambo lilitupata. Kwanza tunashukuru wallahi tumepata samaki wengi sana katika kuvua kwetu. Hadi wenzetu wanatushangaa, hadi wanaona sasa tumekwenda sehemu kuroga, kwa sababu sisi tumefanya mpaka kuna kipindi kuna mtihani ulitutokea. Akauliza mtihani gani? Bosi ya mtihani, na mimi nikasogea kidogo. Wala kama bwana, siku moja sisi tumekwenda tunavua kila siku tunapata samaki na tunatia nia.
Tumetumia ile maji baada ya siku tatu. Tumepata samaki kila siku. Sasa siku moja ile kwa tunakwenda usiku, tunavua alfajiri tunarudi. Sasa siku moja tumevua sana tukajisahau, ile alfajiri yenyewe hatukurudi, tena tunaendelea kuvua. Lakini sisi tunaswali swala tano kila kipindi. Kitu kilichotokea siku hiyo, imefika siku ya siku, baada ya kufika tumevua usiku, tukavua asubuhi, tukaendelea mpaka ilipofika saa 5, saa 6, 7 kasoro, mwenzetu mmoja akasema jamani, sasa muda kuswali huo. Kwa hiyo kama muda kuswali tuacheni tukaswali, afu tumalize tuchukue samaki wetu tuondoke. Akasema sawa. Wavuvi wana desturi moja, wakiingia kwenye maji mle hawavai zile nguo zao nyingine, wanavaa vile vinjenga kwa ajili ya kuvulia. Wakati huo zile nguo zao walichukua wakazifunga juu ya ile nini, sijui ngalawa, sijui jahazi, wakazifunga zile na mpira wakaweka, wakabakia na ile kinjenga chao. Akasema basi kama muda umefika sawa, wananipia. Wakateremka wakazichukua zile nguo zao zile wakazitosa kwenye maji, kwa sababu wanamaliza, wakazitosa kwenye maji. Unajua wanaume wanapokuwa peke yao wanajiamini, hata hivi hivi wanaweza wakakaa. Uongo kweli? Wanajiamini hivi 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 hivi. Lakini ile Mtume kakataza kuoga uchi kabisa. Mtume kakataza kwa mwanamume, na sio mmekaa wanawake watupu chapa chapa vipi, sio wanawake watupu bwana wewe, hapana, kakataza Mtume. Vaeni nguo na midume vile vile. Usiseme kwa sababu sio midume midume, hamna, mnaweza mkakufuru. Mtume kazingatia mambo makubwa sana. Jitahidi kuvaa nini? Kusiba. Na mwanamke jitahidi kusiba. Mnaweza ukaoga hivi hivi, ukaangalia ukaona sawa, ukamwangalia mwenzio kwa kweli Mwenyezi Mungu kaniumba lakini kanipunja. Sasa hapo Mungu unamtia ubaya, maana yake unaingilia katika maumbile yake. Ulivyokuwa wewe ndivyo alivyokuwa amekujalia. Mtume kakataza. Basi wala kajisahau, wakavua nguo zao zile wamezitupa, wakaja nyuma sasa wafungue nguo zao ili wavae, wakaswali swalatu dhuhuri imetimia. Wanaingia kule, kumbe mpira ulifunguka zamani, nguo zilidondoka zamani, zile zilizotupia kule zishaondoka na maji, wamebakia hivi hivi hivi, sema hivi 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 hivi. Sasa washashuka pale, wanaulizana sasa watatu, swala ishafika na tunaambiwa ina swalata kanat ala almu'minina kitaba mawquta, swala lazima imewekewa wakati maalum, ishafika saa 7 dakika saa 8, tuswalije? Tuswali hivi hivi uchi? Wanaulizana. Mmoja akasema tukiswali hivi hivi uchi watu wakipita sasa watuambia si wachawi, tuswalije? Mmoja akasema bwana, kweli kuswali lazima tuswali, ila kila mtu akaswali peke yake, wewe kaswali pale uko pale bwana. Asa mmoja hapana, sisi hapa tunaswaligi jamaa, mmoja anakuwa imamu, sio wengine kwa maamuma. Leo itakuwa kila mtu swali peke yake. Wakavutana, walipoona wanapozidi kuvutana, mtu mmoja akatoka kati yao akaanza Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Alipomaliza tule la ilaha illa Allah, akasimama hivi. Kidume kimoja kikaja kikasogea kikakimu pale, hawana nguo ujue. Akasema Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, fulani rasulullah. Kamaliza. Yule mwingine ndio imamu wake, kila siku imamu shamaliza, sisogea mbele, swalisha. Yule imamu akasikiliza kila siku imamu na kuamini leo ndiye. Akabia, sijui mnaanza kunielewa au bado? Sema wako hivi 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 hivi. Unashangaa wengine wamekaa namna yuko bega kwa bega hiyo. Wanaangalia mbele. Imamu aende na yule ndio imamu yule kila siku. Yule imamu kagoma na wewe leo na nyie vile mimi nataka maamuma, akabia haiwezekani kubadilisha hivi. Unajua alichoogopa nini? Hapa si ndio mstari eh? Tunaambiwa hivi kwenye kuswali imamu lazima awe avuke mstari wa kwanza wa pili. Yaani maana yake inakuwa kama hapo. Wale kawacha wapi? Pale. Alafu tunaambiwa kwenye kuswali sisi wanaume, wanawake wanapotaka kuswali wanaambiwa wabane miguu yao, wakizibe kile kipochi, sema kipochi, wazibe kipochi. Sisi tumeambiwa wanaume tunaposimama tuweke sawa sawa, mpira uwe wazi, sema mpira. Mpira uwe wazi usibanwe. Watu wanaelewa hapa. Sasa tutafuta picha. Sasa yule wa mbele utafuta picha, wale jamaa wako kule nyuma, yeye imamu ndo anatakiwa awe hapa. Na ndo anakaa namna hii. Kule ndo kuna wale maamuma. Ndo wanamwangalia nani? Sasa imamu tena Allahu Akbar. Hivyo atakuwa na swala, atakuwa Ya mgongo ile imamu. Sasa hapa sio tatizo, anaweza kasoma kwa haraka haraka, ngoma likishamalizika hapo sasa ngoma. Allahu Akbar. Wale inakuwaje? Wataangalia pale, wataangalia mama. Sasa kimalizika hivi haraka haraka, sasa ngoma kwenye kusujudu kabisa, ndo kabisa. Kaambia sitaki kuwa imamu. Basi ndio wakasema na sisi hatutaki kuwa imamu. Na hakuna kuswali. Swala wakaipasua, hawakuswali, kila mtu akaondoka zake. Sio la ilaha illallah. Siku anahadithia, nilicheka sana kisa hiki nikikumbuka mpaka kesho kutwa, na kisa cha zamani sana. Kwa hiyo nini lakini wale kiliwasaidia mpaka afikia wakati ule ni wingi wa samaki wao waliowapata, sababu kutokana na dua kijana aliyowaombea kwa kuwashika vichwa na akawaombea dua, lakini akawapa maji ambayo ilikuwa hasadi, husda, ja'alna kula shay'in sababa, tumejalia kila kitu kiondoka kwa sababu. Na akasema wa minal ma'i la ibra, na katika maji kuna mazingatio. Maji ndio kila kitu. Wa anzala minas samai ma'a fa akhraja bihi minath thamarat, Mungu ndio anateremsha maji kutoka mawinguni. Yakishafika mawingu chini yanasababisha maji yale kupata mimea. Mimi na wewe na mtu yeyote hapa duniani, katika kiwiliwili chetu 75% ni maji. Ndio maana leo mtu akiumwa sana akaenda hospital, amekwenda hospitali, kati ya damu na maji lazima aanze kuwekewa nini? Maji, alafu damu. Maji ni kitu muhimu sana. Ardhi yenyewe hii iliwe hai, maji. Leo mimi na wewe ukae siku tatu bila kuoga, ukae na watu utanuka. Uongo? Maji ndiyo kila kitu. Sasa maji haya sio maji maji tu, ni maji ni asili. Kuna maji ambayo ya bahari, kuna maji ya ziwa, kuna maji ya mto, kuna maji ya kilima, kuna maji yanatoka juu, kuna maji ya Zamzam. Takriban maji ya aina 9 yanachanganywa, alafu yanatiwa kitu, alafu yanasomewa kisomo kikubwa. Haya ndiyo kesho yanatolewa, ambayo wewe unatakiwa wewe uyapate. Yana siri kubwa sana. Kwa hiyo sasa tunapozungumza, mtu anaweza kuona kama kawaida. Ndio ile inakuja an-ni'matu la tu'rafu illa bizawaliha, neema huwa haifahamiki mpaka iondoke. Sasa wewe usije ukakaa ukasema ah, bwana nishazoea. Maana kwa mtu mwingine anapiga mahesabu, toka nimekuja kwenye madhara nimechukua dawa nyingi mpaka nyingine nisizielewi ninatumiaje, na zinaendelea. Likuli dai dawau, kila ugonjwa, kila tatizo ina dawa yake au sababu yake. Uchawi uko aina nyingi. Kuna uchawi wa pwani na kuna uchawi wa bara, kuna uchawi wa moto, kuna uchawi wa upepo, kuna uchawi wa udongo, kila uchawi. Sasa kila dawa tunayotoa inakwenda kuhakikisha kufika sehemu zake. Kuna uchawi mwingine wa katika majumba, kuna uchawi mwingine kama tunavyosema kila siku, uchawi wa kufelisha. Leo tunaishi sisi katika majumba, lakini wengi, kuna mwingine mpaka shakata tamaa anapanga, kishamaliza majumba 5 mpaka 6 anapanga tu. Uongo kweli? Yaani maanake anapangisha. Uongo? Na hana uhakika kama kuna siku atakuwa na nyumba yake. Sasa haya sio maisha mazuri, uende wewe umepigwa uchawi wa kufelisha. Sasa tunataka tulivue lile guo ili ubakie sawa sawa. Jamani, majumba ya kupanga yana shida. Wanaopanga wanajua katika majumba wanadhalilika. Uongo? Kwa maana mtu mmoja kama nilivyosema, mtu mmoja ana watoto takribani 4, wote analala nao chumba kimoja. Huyu mtu ana shida katika maisha. Sasa watoto 4 unalala nao vipi huko ndani? Una raha gani? Hata ukitaka kusafiri safari ya usiku, utasafiri saa ngapi? Na utasafirije? Ndio mpaka uanze kuuliza. Wewe Mwajuma wewe. Haya hujalala. Sijalala bado. Ulale kesho shule. Mama leo Jumamosi, kesho Jumapili hamna shule. Haya, lala hivyo hivyo. Sasa usingizi utatokaje kati bila? Kwa nini? Huyu mtu kafelishwa na hali yake inabakia chumba kimoja, ndio hivyo hivyo mpaka lini? Tumuombe Mungu na tutumie vivitu, Mungu afungue riziki zetu, tuwe na majumba yetu. Sema inshallah. Kila mtu ana nyumba yake, hiki chumba cha watoto wa kike, hiki chumba cha watoto wa kiume, chumba hiki wewe na mwenzio. Leo tunaishi katika majumba ya kupanga. Leo mwanamume anaona hata shida, asafiri vizuri. Haya nyumba zenyewe hizo tulizokuwa tunazo juu ziko wazi, hazina sehemu moja. Kuta picha. Hata ukitaka kuamua Siku yako leo safari unaenda kwa tahadhari. Hata kama una ufundi wako unatumia ufundi wako kwa tahadhari. Utafikiri unachoma sindano, yani unavyojibana. Kwa sababu ukisema ujiachie tena, mtu atashangaa hii Fiat, Leyland au Fuso. Maana kuna safari, kuna gari, kila mtu kila gari na mlio wake. Hey, unajua ni Fuso. Sasa huko juu sasa ushaanza. Lakini wajisha shasimama. Matatizo. Na mtu mko na chumba chako unajiachia. Ukitaka kulia utalia, ukitaka kucheka utacheka, ukitaka kukimbia utakimbia. Uongo. Tuombe dua Mungu afungue maisha yetu yawe mazuri, lakini je, yatafungukaje? Maji ni kitu muhimu sana. Wewe dereva wa taratibu. Taratibu dereva. Vijana wako fundisha fundisha kila kitu sasa hivi alhamdulillah. Unaona bwana? Mimi nitapata taabu nyingi kwa hawa. Vitu vingi nafundisha. Alhamdulillah. Mimi hata nikifa kazi nyingi nimefanya watanikumbuka, kama sio watakumbuka kweli hao. Shaka amefika, simama juu. Rabbuna Allahu dhul jalali, hasbuna Allahu dhul kamali, Allah.
حسبنا الله ذو الجلال، الله حسبنا الله ذو كمال، الله.
Allah, alhamdulillahi dhumtinani, ahmadahu rabbi bin nawali, Allah.
ربنا الله ذو الجلال، الله حسبنا الله بالكمال، الله.
Hapo hapo ulipokuwa mgeukie mwenzio kwanza wa kulia, alafu mkumbatie. Mkumbatie kabisa, sio mwangalie, mkumbatie. Mwambie asalamu alaykum. Hebu mkumbatie na wa kushoto sasa, mwambie asalamu alaykum. Na kama jitu walitaka kukumbatiwa na Maulana ili hapa chawi, unaweza kukumbatia na wewe, kwa nini hutaki? Au mdomo? Ah, inshallah kaeni chini. Maana ungea anakumbatiwa shingo lake kalipeleka kule kama la twiga. Ah, kaeni chini mama zangu. Kaeni chini. Kaeni chini vizuri, shekhe akishafika. Kwa hiyo maji ni kitu muhimu na amefanya kazi kubwa kama nilivyokuhadithia, na wewe leo bahati yako na yatafanya kazi. Cha msingi tunachosema tunamaanisha, ukisema kwamba unasikiliza afu unaacha shauri yako, an-ni'matu la turafu illa bizawaliha, neema haifahamiki mpaka iondoke. Tunachohitaji, tunataka kukuacheni nyinyi mkiwa salama na mji wenu ubakie salama na watoto wabakie salama. Ramadhani itakapokwisha, mfungo mosi, tunataka kurudi tena sehemu tulizopita ili kuja kuangalia kuhakikisha CV zetu namna gani zinaongezeka. Je, wale tulikuwa tunasomea dua wametoka katika nafasi moja kuelekea nafasi ya pili? Na kama haijabadilika, kwa nini haijabadilika? Na hawa ambao hali zimebadilika, kwa nini zimebadilika? Lakini tuna imani kwamba kama mtatusikiliza vizuri na mtakaa mpaka siku ya mwisho tukamaliza tunachotaka kukufanyieni, wallahi mwenye kutaka kuolewa Mungu atampa mume mwema, anataka kuoa atampa mke mwema, biashara zitakwenda, watoto watasoma vizuri madrasa, lakini pia watasoma vizuri mashuleni na watafanikiwa pia vile vile, na Mungu atawakinga na kila shari, ili mradi kwamba maisha yatabadilika. Tunamwambia kila siku Mungu tubadilishie maisha. Hamwezi mkapoteza muda wenu bure, mkaacha shughuli zenu majumbani, mnakuja kwa uwanjani, alafu Mungu asifungue mambo yenu. Allahu fatihun, Mwenyezi Mungu ni mwenye kufungua. Tunamwambia ya fatahu, ewe mwenye kufungua, iftah lana umurana, tufungulie mambo yetu. Ya sattaru ustur lana huyubana, tustiri aibu zetu. Ya nasir, ewe mwenye kunusuru, unsurna, tunusuru sisi, min kulli sharri bala, kutokana na kila shari na mabalaa. Ya razaku, ewe mwenye kuruzuku, uruzukuna, turuzuku sisi rizqan wasi'a tayyiba, riziki nzuri ya upana. Fa in kana fi samai, kama riziki ziko mbali mbinguni, fanzilhu, ziteremsha tuwe nazo. Wa in kana baida, na kama riziki ziko mbali sana, fa in kana fil ardi, na kama iko chini ardhi, fakharij Mungu tupe. In kana qalilan, na kama riziki ziko ndogo hazitoshi, faktihu, Mungu zifanye kuwa nyingi sana. Kwa maneno haya, kwa majina yake matukufu. Naye akasema lillahi lasmaul husna fad'uhu biha, Mungu ana majina mazuri mazuri, muombeni kwa majina hayo atafanya. Kwa kuwa tunatumia hayo majina, Qur'ani ni yake na dua zipo ndani ya Qur'ani, na kijana huyu pamoja na sisi tunasimama naye usiku, tunafanya dhikri mbalimbali kwa kukutilieni nyie mmelala, sisi tuko usiku. Man talaba lula ala layali, anataka utukufu amke usiku. Leo anatafutwa maji haya kwa njia ngumu. Nimekutajieni anapatikanaje mpaka kuyapata, anafanywa dua kwa ajili yako wewe. Wewe unachoambiwa changia kiasi. Mtu mwingine anasema aya wewe hivi, ukiambiwa wewe ya kusanya ya maji tuyapate kesho, huwezi ukayapata, kwa sababu maji ya kilima utayapata wapi wewe? Mpaka uende vilima vya Uluguru, Meru au uende Kunanga ndio unapata maji ya vilima. Maji ya ziwa unapata wapi Dar es Salaam? Labda uende Mwanza, Bukoba au Kigoma. Kwa hiyo kuyakusanya maji mpaka kupata aina 9, maji ya Zamzam yanapatikana Uarabuni. Huwezi kupata mlima Kisura, Msanga, Ngongera au Mchukwe au Nyaminyuli, Rufiji. Upate haya mpaka wapi? Uarabuni. Kwa hiyo yanakusanywa na yote ni gharama. Hata kama tunamwagiza mtu, sisi tukiwa tunakwenda Uarabuni ndio wakati tunarudi nayo, na kuna baadhi ya lita maalum, kwa sababu huwezi kubeba maji mengi kwenye ndege. Kuna kilo maalum, ikizidi hata moja uendi, lazima mpunguze. Kwa hiyo tukaenda watatu au wanne, tunarudi nayo, na kama anatuishia, kuna rafiki zetu wanakwenda, tunawaagizia, wanatuletea. Kwa hiyo haya yote ni gharama pia vile vile. Wao wanaambiwa changia 2000. Hivi ukitoa 10,000 kutoka kwa matano, mmoja umeenda kutumia kuioshea gari yako, mmoja umetumia kwa ajili ya mwanao, mmoja umetumia kwa ajili labda sehemu yako ya biashara kama salon, kama sehemu unauza vitumbua au nini, sehemu zinajabiwa jabiwa ushuzi wanga na wachawi, unakwenda kutengeneza. Wewe 10,000 umepoteza 10,000 ngapi? Nyingi. Wengine wametoa kwenye mpira, wengine wametoa katika sehemu za maajabu ajabu, wengine wanaume mmeonga kwa wanawake, kuonga mmeonga na kupata hamjapata, lakini huku ukitoa 10 yako unapata, na kwa Mwenyezi Mungu anakupa vile vile thawabu. Mimi wito wangu, tunachosema sikilizeni, kitendeni kazi, tutafanikiwa. Sisi tutapata thawabu na kheri, na wewe pia unachokitoa kile maana yake kinaenda kununuliwa kingine kwa ajili ya watu wengine, lakini pia vile vile kile mnachokitoa kikizidi kinafanya kazi ya dawa. Sema ni la ilaha illallah. Sheikh Sharif, utakuja? Njoo. Na maana yangu Waislamu nakuulizeni, kati ya sisi na nyinyi nani wageni nani wenyeji? Hebu semeni. Nakuulizeni nyie, nani wageni nani wenyeji? Mbona msemi? Swali gumu. Haya, sio wageni wenyeji. Nyie wenyeji wali question. Sikia swali moja tu nakuulizeni. Nyinyi toka mmekuja, tumekuja sie. Lini kasema Sheikh Maulana? Nyinyi leo mna siku karibuni ya 5 au ya 4. Hatujui nyinyi mnalala wapi, hatujui nyinyi mnakula wapi, maji au chakula. Hebu mimi nakualikeni asubuhi mnywe chai tu. Yaani msiwalike wale wengine, wale wengine achana nao wale. Sisi wawili tu. Mimi sili sana, mimi chapati 7 zinatosha. Nini za mnanizomea? Unaona bwana 7, wewe tena ubingwa sikwambii, maana ngoma inakula hii. Sio Sharifu, sio injini. Sasa mimi 7 yeka. Unaona bwana? Hivi mnashindwa na kusema shekhe, nyie mko wangapi? Sasa tuko 6. Basi chai ya asubuhi kwetu. Mnashindwa nyie Waislamu nyie. Wenzenu mbona wanaweza sehemu nyingine? Haya mchana nyie mnashindwaje? Hapa kwa mcheza mpira au msanii nende mngewalika. Uongo? Hebu fanyeni kwanza. Akrimul ulama wa akrimul wana wazuoni. Nyinyi wenyeji, hebu hii wote siku shekhe anapokuja kwenye nyumba yako aondoke vipi? Ataomba dua, atakuombea wewe na ataombea wengine. Sasa nyinyi mnashindwa nyinyi kuchinja kuku mmoja, kuku mmoja na mkapika wali wenu kilo 4 au kilo 3. Shida hiyo. Tukashiba wote, waufata wala mkasilali wali ulifatana nazi alikasilazi wali nazi kafudhumeku kafudhumeku wali nazi kuku. Uongo? Sheikh Sharif.